Usifanye mchezo, kavae hijabu. Kavae hijabu bwana, usifanye masahara. Wala si masala kwamba utishike kwa sauti yangu. Nakwambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwanamke wewe vaa hijabu.
Msalieni Mtume.
Tena ukakaa, mbona ndugu yake havai, mbona nani havai, ukanchambua. Mimi nishasema kuongoa si kazi yangu. Sisi kazi yetu kusema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa innaka la tahdi man ahbabta, wewe si kazi yako kuongoa watu, walakinna Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu atamuongoa amtakaye. Hapa amtakaye, msije mkaichukua kwamba Mungu anachagua wewe ongoka, wewe usiongoke, wewe ongoka, wewe usiongoke. Amtakaye yule mja anayemtaka Mungu aongoke, basi Mungu atampa uongofu. Wewe utake uongofu alafu Mungu asikupe? Ala, Mwenyezi Mungu mwadilifu bwana. Lazima ukitakapotaka uongofu Mwenyezi Mungu atakupa. Patizame hapo mwanamama kavae hijabu. Mchezo hakuna. Masala ya kuvishwa nguo za ajabu ajabu usikubali. Kila sehemu itakayoonekana haistahiki kuonekana itakwenda kuunguzwa kwa moto. Kila sehemu ambayo haistahiki kuonekana itakwenda kuunguzwa kwa moto. Leo wenzetu wangapi bado swala hili hawajalifahamu, na wengine hata akiambiwa wanasema naende huko, asitupishe, asituhangaishe sisi na atupishe sisi, tunakula starehe zetu saa hizi, yanatuletea mambo ya mashaka mashaka. Hijabu hijabu, hao wanavaa hijabu ndo hao, si kigezo hicho. Ndo tushasema wengine wanavaa lakini ndo hivyo mtihani. Si kigezo hicho kusema kwamba wanavaa hijabu ndo hao, sio kigezo hicho. Ndio kikakwambia wewe kwamba ndo ushavunja wajibu wako, kwamba wewe ndo hustahiki tena kwa kuwa wanavaa hijabu wengine ndo hao. Ile ni tabia ya mtu. Lakini fata sharia, fata taratibu, fata mwongozo. Umeambiwa mwanamke vaa hijabu, vaa hijabu. Lakini leo utakaposikia tu redio imefungua, wanawake wote wasitoke nje, hakuna mwanamke ambaye atotoka nje. Kwanza hilo nyie, hilo mnavoogopa nguvu za kuona, mnashindwa kuziogopa zile nguvu zisizoonekana. Babu tushasikia we, astafuti balawe sendi pahala, kwa kusikia wanawake wote wasitoke nje. Lakini mkiambiwa wanawake vaeni hijabu, na hiari yangu. Na unapoambiwa basi na unawaogopa nguvu za kuona hizo unazoziona we, ukiambiwa usitoke nje, toka, una hiari yako, utizame, kahutochezea rungu la kichwa. Kwa hivyo lazima tuangalie utaratibu, tuziogope nguvu ambazo zinaonekana na zisizoonekana. Ni nguvu zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, zinazojulikana kwa kuziona watu kwamba zile ni nguvu za Mungu zimefanya vile, na zile ambazo tusizozijua ni huyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu za pekee. Anna alquwwata lillahi jamia, Mwenyezi Mungu anasema nguvu zote ziko kwake.